Nadhani ndugu yangu Asumani umenielewa. Hivyo basi, waga sipendeki sana kurudia kuongea. Sawa? Ni vyema zaidi tuongozane twende, pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.
Mohamed, sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia kwa mwenyekiti sasa hivi mimi siwezi kufika. Yule jamaa aliwaka sana. Unategemea nikifika pale itakuwaje? Mimi nitafikaje pale kwa mwenyekiti? Na kuna jamaa nilimtuma aende mpaka sasa hivi hajarudi. Ila ajali mimi itatokea.
Hilo ni swala moja gumu sana. Sikiliza Asumani, nikwambie. Hicho unachoniambia wewe ni yani hakiniingii katika akili yangu. Sawa? Naomba tuongozane mimi na wewe twende kwa mwenyekiti. Sihitaji makuu ya kukute zaidi ya hili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mohamed, mbona unakuwa mgumu wa kuelewa ndugu yangu? Wewe ni mwanaume kumbuka, na mimi ni mwanaume. Leo kwangu kesho kwako. Sana.
Asumani, usipende vitu vya kunipangia. Wewe huwezi ukanielekeza mimi. Mimi ndo najua jinsi ya kufanya. Naomba tuende kwa mwenyekiti. Asumani, naita sungusungu aongezeke. Nadhani unatambua sheria ya sungusungu jinsi ilivyo.
Sikia.
Nadhani wewe ni mkaidi, si ndio? Naomba twende.
Sikia nikwambie sio kesi. Twende.
Tangulia.
Asumani, kwa uliona kukimbia kwako wewe utakimbia mkono wa dola? Eh? Ulisi unaweza kujificha?
Hapana.
Ila eh?
Mwenyekiti. Imetokea bahati mbaya tu. Kwa hiyo mwenyekiti naomba unisamehe.
Na kusamehe vipi? Bahati mbaya kweli umechukua mke wa mtu mpaka nyumbani kwako afu useme bahati mbaya?
Hapana mwenyekiti.
Sasa ulifikiri utajificha mpaka lini? Vijana kwa nini mnakuwa na akili mbaya sana? Eh? Yaani wanawake wote umekosa mpaka upate mke wa mtu. Ulikuwa hujui? Eh?
Ndugu mheshimiwa mwenyekiti.
Ndio.
Mathalani tuchukulie yule binti au msichana watu angefia ndani mule. Sasa mngemsababishia mzee matatizo makubwa.
Sana.
Si unaona balaa lilipokuwa zito hili?
Kubwa mno. Asumani, leo ungeomba nani msamaha hapa? Yule bwana angekuua pale. Haya, umemkimbia mtoto wa watu mle. Yule bwana angemuua mke wake. Ungeomba nani msamaha leo? Au yule bwana angekuua wewe? Ungeomba nani msamaha? Eh? Lakini una matendo ya kishenzi kabisa yani. Eh? Mpaka uharibu ndoa ya mtu. Haya, yule mwanamke akiachika pale utamuoa wewe? Eh? Hivi kuna kitu kina maumivu zaidi ya mke?
Hapana.
Haya. Twendeni ofisini.
Tayari.
Hapana.
Naam.
Nimekuita hapa.
Naam.
Yule kijana amepatikana.
Ndio.
Yupo ofisini pale. Nimeomba kwa mtendaji aweze kumhifadhi. Kwa naomba kesho tukutane ofisini. Tukutane pale tuweze kuzungumza jambo lenu.
Kijana gani?
Kijana yule aliyokamatwa na binti yako.
Ndio.
Ndio. Kwa nimeomba mtendaji pale atuhifadhie mpaka kesho majira ya saa 6 tukutane kwa mtendaji pale.
Ndio. Nafanya vizuri sana. Kijana yule amenivunjia heshima sana.
Sawa sawa.
Nimetukanwa, amenifanya heshima yangu kidogo imevurugika.
Ni kweli.
Ameletea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nashukuru mwenyekiti, umefanya kitu kizuri sana.
Ndio. Mkweo naye nitampa taarifa. Na mkweo pia nitawapa taarifa. Tukutane pale majira ya saa 6 tuweze kulizungumza hili ili tuweze kuweka sawa na maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina. Ndio mzee.
Ndio.
Ndio mzee.
Ndio baba.
Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Habari? Salama.
Karibu.
Nimepita hapa kukupa taarifa.
Ndio.
Yule kijana nimemkamata.
Kijana yupi?
Kijana ambaye alikamatwa ugoni na kijana wako.
Ndio.
Kwa hiyo nipita hapa ili kukupa taarifa. Kesho saa 6 tukutane ofisini.
Ndio.
Nimemkamata na yupo mahabusu.
Ndio. Aha, asante sana mwenyekiti.
Ndio mzee.
Asante mwenyekiti kwa taarifa nzuri.
Ndio.
Na hii ndio maana na sababu nzuri ya serikali yetu ambayo ni sikivu.
Ndio.
Serikali ambayo inaijali maisha ya wananchi, maisha ya watu wake. Asante sana mwenyekiti kwa taarifa hiyo. Sawa.
Saa 6 uje na kijana wako.
Sawa. Okay.
Na yeye pia papa niombeaje na kijana wake.
Sawa sawa.
Tuweze kuizungumza hili.
Sawa.
Tulimalize. Kwa hiyo tujali muda.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amina.
Haya mzee wangu, natoka. Haya, baki salama, tukutane kesho mapema.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante kwa taarifa na Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Amina, amina.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante. Karibu tena.
Haya, pumzika.
Amina. Mwanangu Kigobora, nashukuru tumetoka kwa mwenyekiti na la swala lako wewe na mke wako limeisha. Asante mwanangu.
Nashukuru sana baba.
Asante sana kwa sababu na vitabu vya dini vinasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana baba.
Amen.
Nashukuru sana.
Ndio. Mwanangu, nashukuru sana. Mi baba yenu ni mwanamuziki. Mara nyingi napenda kutoa usia kupitia kwenye nyimbo. Natambua hilo. Na alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukibadilisha. Kwa hiyo nimeshukuru sana, na Kigobora ana moyo, amesamehe jambo kubwa. Kwa hiyo mwanangu, huyu ni baba yako, lakini usia wangu mimi nitawaelezeni kwa muziki. Sawa mwanangu, nitawapigia kwa muziki. Harusi imependeza, bwana harusi na bibi harusi leo wamependeza. Wametimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu ya wanadamu kufunga ndoa. Ndoa sio mchezo, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nawaambia. Ndoa sio mchezo, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nawaambia. Nasikia?
Nasikia baba.
Muwe na imani ya Mwenyezi Mungu, mfate ibada, mtabarikiwa. Ndoa sio mchezo, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nawaambia.
Sikia?
Nasikia baba.
Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu we. Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu we. Msitengane mpaka kifo kiwatenganishe. Msitengane mpaka kifo kiwatenganishe. Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu we. Mungu aibariki ndoa yenu iwe ya kudumu we. Msitengane mpaka kifo kiwatenganishe. Msitengane mpaka kifo kiwatenganishe. Wanangu, bila shaka mmesikia.
Nasikia sana.
Amina.
Mimi hutoa usia kutokana na gitaa. Usikia wimbo huu?
Nimesikia baba.
Mmeusikia wimbo huu wanangu?
Nimesikia.
Ninawasihi sana muendelee na ndoa yenu njema, kwa sababu baba yenu mimi ni mwanamuziki. Ninawakumbusha tena muendelee kuyafata maneno haya niliyoyatoa. Mwanangu, huyu ndio baba yako. Huyu ndio baba yako. Kama nilivyokuwa nakufanyia mimi zamani, na kununulia nguo, na kupa chakula, na kutunza kwa kila aina. Sasa huyu ndio baba yako wa maisha yote kuliko mimi. Mpende mkeo. Mama, mwanangu, mtii mmeo.
Sawa.
Mpende mkeo.
Sawa.
Mama, mtii mumeo. Manake ametimiza maneno ya Mungu.
Kabisa.
Mwanao ametimiza maneno ya Mungu.
Kabisa.
Kwamba ndoa haitenganishwi mpaka kifo kitutenganishe.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Mwanao ni jasiri.
Kabisa.
Ametimiza maneno ya Mungu.
Amina.
Na mimi ninafurahi sana.
Amina, asante sana.
Itakuwa funzo.
Asante sana.
Mwanangu, endelea kumheshimu.
Sawa.
Na mimi nawaombea neema na baraka kwa uwezo wa Mungu, wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante.
Asanteni sana.
Sawa, nashukuru sana.
Mfate ibada mtabarikiwa. Muwe na imani ya Mwenyezi Mungu, mfate ibada mtabarikiwa.